Tasti siku ya leo. Prayer point yetu ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya 20 na sura ya kwanza mstari wa 28, samani. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Nimeweka hapa. Andiko linasema, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Baraka ya kwanza Mungu kumpa mwanadamu ni baraka ya tumbo, ni kumpatia lango la uzao, lango la tumbo. Inua sauti yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, sawasawa na neno lako, baraka ya uzao ni sehemu ya kumiliki kwangu, ni sehemu ya maongezeko yangu, ni sehemu ya mazidisho yangu. Baba, ninaomba baraka ya uzao, ninaomba baraka ya tumbo, ninaomba lango la uzao. Nifungulie Baba hiyo baraka ambayo ulinipa kama mtaji wa kuliishi kusudi na kufanya maisha hapa duniani. Nipe ufunuo niweze kuijua baraka yangu ya uzao ambayo Bwana ulinipa kama mtaji wa kufanikiwa hapa duniani. Roho Mtakatifu, nifunulie hiyo baraka ya tumbo, hiyo baraka ya uzao, hilo lango la tumbo ambalo Baba alinipa kama uwekezaji wake kwa ajili ya kufanikiwa hapa duniani, kwa ajili ya kufanikiwa hapa duniani. Baba, nifunulie hiyo baraka, fungulia watoto wako hiyo baraka, hiyo baraka ya uzao ambayo kila mmoja ulimpatia, kila mmoja ulimpatia, kila mmoja ulimpatia kabla ya kuwekwa kwenye tumbo la mama yake. Hiyo baraka ya uzao kila mmoja ulimpatia. Baba, tufunulie hiyo baraka ya uzao. Baba, tuonyeshe hiyo baraka ya uzao. Baba, tufunulie hiyo baraka ya uzao. Baba, tuonyeshe hiyo baraka ya uzao. Tupe ufunuo tuweze kujua umetubariki kuzaa nini, maana maandiko yanasema akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke. Kabla sijaongezeka napaswa kuzaa. Baba, nionyeshe nini napaswa kukizaa 2026 kwa ajili ya kuongezeka, kwa ajili ya kutawala na kumiliki. Nifunulie nini natakiwa kukizaa. Nipe mpenyo kwenye lango la tumbo, nipe mlango wa baraka ya tumbo, nipe lango la uzao ili niweze kuzaa, ili niweze kuongezeka, ili niweze kuzidi, ili niweze kutawala na kumiliki 2026. Baba, nifunulie baraka yangu ya uzao, nifunulie hicho ulichonianointi nacho ili niweze kuzaa. Baba, nahitaji uzao, nahitaji uzao 2026. Nifungulie hiyo baraka ya uzao, nionyeshe hiyo baraka ya uzao, nipe ufunuo hiyo baraka ya uzao, nipe neema ya kuzaa 2026, nipe neema ya kuzaa 2026 kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya maono nilionayo, kwa ajili ya kusudi nilionayo. Nipe hiyo baraka ya uzao, nipe hilo lango la tumbo, nipe hiyo nafasi ya kuweza kuzaa. Oh, ya. Endelea kumwambia Bwana, mtu wa Mungu, akufunulie hiyo baraka, akuonyeshe hicho alichokubariki nacho, akupe hicho alichokubariki nacho. Maandiko yanasema akabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke. Hautaweza kuongezeka mpaka umezaa, hautaweza kumiliki mpaka umezaa, hautaweza kutiisha mpaka umezaa. Inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, nifunulie hiyo baraka ya tumbo, nifunulie hiyo baraka ya uzao, nipe hilo lango la tumbo, nipe hilo lango la uzao, nionyeshe nini ulinibariki nacho, nionyeshe nini umeniasaini kwenye haya majira. Baba, katika jina la Yesu, kwa uwezo nilionao, kwa ujuzi nilionao, kwa kipawa nilicho nacho, kwa kalama nilionayo, nipe maono, nipe maono ya kujua nini natakiwa kufanya 2026 kwenye haya majira niliyopo, kwenye huu wakati niliopo. Nifunulie nini napaswa kufanya, nionyeshe nini napaswa kufanya, nionyeshe nini napaswa kufanya, nionyeshe nini napaswa kufanya katikati ya watu wengi, nionyeshe kile cha tofauti nachotakiwa kukifanya, nionyeshe hapo ofisini nini natakiwa kufanya. Nipe baraka ya uzao kwenye ofisi yangu, nipe baraka ya uzao kwenye taaluma yangu, nipe lango la tumbo kwenye biashara yangu, nipe lango la tumbo kwenye neema ulizonipa, nipe lango la tumbo kwenye mji ulioniweka, nipe lango la tumbo kwenye haya majira. Rakatayadaba. Endelea kumwambia, endelea kumwambia Bwana akupe lango la tumbo, akupe baraka ya uzao, akupe baraka ya uzao. Maana maandiko yanasema akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke. Hakutakuwa na Ongezeka mpaka umezaa. Hakutakuwa na kumiliki mpaka umezaa. Hautakaa kwenye nafasi yako mpaka umezaa. Inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ufunuo wa kujua nini ulinibariki nacho, nini ulinipa kama mbegu, nini ulinipa kama mbegu, nini ulinipa kama mtaji, ili niweze kuzaa 2026, ili niweze kuzaa kwenye haya majira, ili niweze kuzaa kwenye huu wakati, ili niwe na mchango kwenye taifa langu, ili niwe mchango kwenye jamii yangu, ili niwe na mchango kwenye familia, ili niwe na mchango kwenye wakati niliopo. Baba nifunulie, Baba nionyeshe, nipe hiyo neema, nipe hiyo baraka, nipe hicho kibali. Riko satayadaba shatabakatarabobodia masukatavakatayadaba sekotarababanderebobosa shatayadabarabobodia. Nipe hiyo neema, nipe hiyo baraka, nipe hicho kibali cha kuzaa 2026, cha kuzaa 2026. Nipe hiyo baraka, nipe hiyo neema, nipe hicho kibali cha kuzaa kwenye eneo ambalo umeniweka, cha kuzaa kwenye mji ambao umeniweka, katika watu wenye matokeo kwenye mji jina langu liwemo, katika watu wenye matokeo kwenye hii karia jina langu liwemo, katika watu wenye matokeo kwenye jamii yangu jina langu liwemo, katika watu wenye matokeo Tanzania jina langu liwemo, katika watu wenye matokeo kwenye ufalme jina langu liwemo. Baba nifunulie nini umenipa, nini umenipa kama mbegu, nini umenipa kama mtaji, nini umenipa kama baraka kwa ajili ya kuzaa. Nifungulie lango la tumbo, nifungulie lango la tumbo, nifungulie lango la uzao. Ya. Inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mamlaka ya kutumia kile ulichonipa ili kuzaa matunda. Unaweza ukafunuliwa ulichopewa, lakini ukakosa mamlaka. Kuna watu wengi, mtu wa Mungu, nimeshakutana nao, wana uwezo, wana nguvu, wana vipawa, lakini hawana ujasiri wa kuvitumia. Inua sauti yako, liombe ili ombi kutoka ndani yako kwa kumaanisha. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mamlaka ya kutumia kile ambacho umenipa. Ninaomba ujasiri wa kutumia kile ambacho umenipa. Kwenye majira haya ambayo natakiwa kuanza kuwa na matokeo ya kimkakati, nisiwe kama yule mtu mmoja aliyepewa talanta akaenda kuizika. Baba, ninaomba mamlaka, ninaomba ujasiri, ninaomba nguvu, ninaomba utayari, ninaomba moyo wa uthubutu, ili niweze kukitumia kile ambacho umenipa, ili niweze kutumia nafasi ambazo umenipa, ili niweze kulitumia lango la tumbo kuzaa matunda. Baba, katika taaluma yangu, katika biashara yangu, katika huduma yangu, katika kila kitu ambacho umenipa, ninaomba mamlaka ya kutumia upekee ulionipa, ninaomba mamlaka ya kutumia neema ulionipa, ninaomba mamlaka ya kutumia ufunuo ulionipa, ili niweze kuzaa matunda, ili niweze kuwa na matokeo, ili niweze kuwa na faida. Baba, ninaomba mamlaka, ninaomba mamlaka ya kutumia kile ulichonipa, ya kutumia kile ulichonipa. Wakati watu watakapokuwa wananiona tofauti, wakati watu watakapokuwa wananiona nimebadilika, Baba, ninaomba mamlaka, ninaomba ujasiri wa ndani, ninaomba moyo wa uthubutu, ninaomba moyo wa utayari, ninaomba moyo wa kutake riski, ili niweze kukitumia kile ambacho umenipa, ili niweze kutumia kile ambacho umenipa, ili nisijifiche na kubaki kwenye mwanzo mdogo, ili nianze kujihusisha na mambo makubwa makubwa, ili nianze kujihusisha na vitu vya tofauti. Ninaomba mamlaka, ninaomba mamlaka, ninaomba moyo wa ushujaa, ninaomba moyo wa ujasiri, ili niweze kukitumia kile ambacho umenipa, ili niweze kukitumia kile ambacho umenipa. Nipe uwezo. Shatarababa rekosatayadaba rekosakatayadaba masukatavakatayadaba sakorababa sakatayadaba rekosikatayadaba rabragadosia shatarababayandaba makuseketerebobosa rikosatayadaba. Mwambie Baba, nibatize na uwezo, nibatize na mamlaka, nibatize na nguvu, nibatize na ujasiri wa kukutumia ulichonipa, wa kutumia ulichonipa, wa kutumia ulichonipa, wa kutumia ulichonipa. Nibatize na nguvu, nibatize na uwezo, nibatize na mamlaka, nibatize na ujasiri, ili niweze kukitumia kile ambacho umenipa, ili niweze kukitumia kile ambacho umenipa kwa ajili ya matokeo ninayotakiwa kuyazaa 2026, kwa ajili ya hatua ninazotakiwa kupiga 2026. Nipe Bwana ujasiri, nipe Bwana utayari, nipe mamlaka ya kukitumia kile ambacho umenipa katika jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la pili. Kumbukumbu la Torati Sura ya 28 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 4. Maandiko yanasema, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Nataka umwambie Baba, nifungulie baraka, nifungulie lango la tumbo kwenye nchi yangu, nifungulie lango la tumbo kwenye nchi yangu. Unapoongea kwa habari ya lango la tumbo, unaongea kwa habari ya nchi. Inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka ya lango la tumbo katika nchi. Nipe neema, nipe baraka, nipe na kibali cha kuzaa matunda katika nchi. Niwezeshe niweze kupata matokeo katika nchi ulioniweka. Niwezeshe niweze kupata matokeo katika mkoa ulioniweka. Niwezeshe kupata matokeo katika eneo ninapofanyia kazi. Baba, nipake mafuta mabichi ili nchi inikubali. Lolote ninalolifanya katika nchi likafanikiwe. Baba, nipe neema, nipe baraka, nipe kibali cha kuzaa katika nchi. Inua sauti yako, endelea kwa maneno yako, mwambie Baba, nifungulie lango la tumbo kwenye nchi, nifungulie lango la tumbo kwenye nchi. Kwa habari ya 2026 ninaomba mpenyo katika nchi, nifungulie lango la tumbo kwenye nchi, nifungulie lango la uzao kwenye nchi. Nchi kanipe matunda, nchi kanipe matunda, nchi kanipe matunda. Nipe neema ya kuzaa na kupata matokeo kwenye eneo uliloniweka, kwenye territory ulionipa, kwenye mkoa ulionipa, kwenye ardhi ulionipa, kwenye ofisi ulionipa, kwenye eneo ninapofanya biashara. Baba, nipe neema, nipe neema yako, nipe kibali chako, nipe na hiyo baraka ya kupata nafasi ya kuzaa. Baba, nifungulie lango la tumbo kwenye nchi, nifungulie lango la tumbo kwenye nchi. Nchi sikatae juhudi zangu, nchi sikatae bidii yangu, nchi sikatae jitihada zangu. Nipe baraka, nipe neema, nipe uwezo wa kuzaa matunda kwenye nchi. Lolote ninalolianzisha likafanikiwe, shughuli yoyote ninayoianza ikafanikiwe. Baba, nipe nafasi ya kupata matokeo kwenye nchi, ya kupata matokeo kwenye nchi, ya kupata matokeo kwenye nchi, ya kupata matokeo kwenye nchi. Ardhi ya Tanzania inikubali, ardhi ya mkoa wangu inikubali, ardhi ya eneo nililopo inikubali, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nipe neema yako, nipe baraka yako, nipe na kibali chako, ili niweze kuzaa matunda kwenye nchi. Nifungulie lango la tumbo kwenye nchi, nifungulie lango la uzao kwenye nchi, nifungulie lango la uzao kwenye nchi. Project yoyote ninayoianzisha ikasimame, shughuli yoyote ninayoifanya ikasimame, biashara yoyote ninayoianzisha ikasimame, mradi wowote nitakaoanzisha ukasimame. Nipe neema ya kuzaa matunda, niwe na maongezeko, niwe na maongeo, niwe na matokeo kwenye nchi. Baba, katika jina la Yesu. Riko satayadaba shatabakatayadaba rekosiadabande masukatavakatayadaba. Kwenye huu mwaka ambao umenipa assignment ya kuteka miji na kumiliki malango, nitangazwe Bwana kwenye miji, nitangaze Bwana kwenye ardhi, nifungulie lango la tumbo kwenye ardhi ya Tanzania, nifungulie lango la tumbo kwenye miji mbalimbali ndani ya Tanzania. Riko satayadaba shantabakatarababoria masuketevekete shatubakatayadaba rekosatayadaba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nchi hautakuwa kinyume na mimi, nchi hautakuwa kinyume na mimi. Utanipa matokeo yangu, utanipa matokeo yangu, utanipa matokeo yangu. Nchi hautakuwa kinyume na mimi. Sitakatwa kabla ya wakati kwenye nchi, sitaharibiwa kwenye nchi, sitafilisika kwenye nchi, sitatayarika kwenye nchi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nifungulie lango la tumbo kwenye nchi, nifungulie lango la uzao kwenye nchi, nifungulie lango la uzao kwenye mkoa wa Mwanza, nifungulie lango la uzao Arusha, nifungulie lango la uzao Dar, nifungulie lango la uzao Mbeya, nifungulie lango la uzao Shinyanga. Riko satayadaba shatabakatayadaba reko satayadaba. Baba, katika jina la Yesu ninaomba baraka ya kumatawala na kumiliki miji mbalimbali. Nifungulie lango la uzao kwenye miji mbalimbali, nifungulie lango la uzao kwenye miji mbalimbali. Kwenye huu mwaka ninaokwenda kuzidi na kukamata miji na kukamata maeneo mbalimbali, nifungulie lango la tumbo. Kila mji unikubali, kila mji unikubali, kila mji unikubali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Riko satayadaba shatadabababayandaba mesukatabakatayadaba reko satayadaba, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ifungulie huduma ya Kingdom Community lango la tumbo kwenye nchi, ifungulie huduma ya Kingdom Community lango la tumbo kwenye nchi, ifungulie huduma ya Kingdom Community lango la uzao kwenye nchi, ikapate matunda kwenye nchi ya Tanzania, ikapate matunda kwenye nchi ya Tanzania. Ifungulie mlango prayer gathering, lango la tumbo, ikaweze kufanikiwa, ikaweze kufanyika kwenye nchi na ikazae matunda. Ipe hii huduma neema ya kuzaa wana na binti 2026, ya kuwa na matokeo kwenye nchi 2026. Chochote tunachokifanya kipe neema, kipe baraka ya kufanikiwa kwenye nchi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rekosata masatarababa shatatarababande meko sakatayadaba riko shatayadaba masakatarababa reko siyadaba shatarababa sakataya maseketedeboposa riko satayadaba shatababayandaba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaongea na ardhi ambayo sasa hivi umeweka miguu yako. Ninaongea na ardhi ya eneo ambalo upo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo ardhi ikakukubali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo nchi ikakukubali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nchi ikakupe mema yake, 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 nchi ikakupe mema yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. I command hiyo nchi ya sehemu uliopo, ninaiamuru hiyo nchi ya mkoa unaopatikana, ninaiamuru hiyo nchi ya eneo ulipoweka biashara yako, ninaiamuru hiyo nchi ya eneo ulipoweka shamba lako, ninaiamuru hiyo nchi ya eneo uliponunua kiwanja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo nchi kukubali, hiyo ardhi kukubali, ikakupe neema, ikakupe baraka, ikakupe uwezo wa kuzaa matunda kwa jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la tatu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 22. Mwanzo 26 mstari wa 22, maandiko yanasema, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Hautakuwa na uwezo wa kuzidi katika nchi mpaka Bwana amekufanyia nafasi. Nataka uinue sauti yako, mwambie Bwana, nifanyie nafasi katika nchi ya Tanzania. Nifanyie nafasi katika nchi ya Tanzania. Nipe location yangu ambayo nitazidi katika nchi ya Tanzania. Inua sauti yako, sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nipe nafasi katika nchi ya Tanzania. Nipe nafasi katika nchi ya Tanzania. Nipe eneo langu ambalo hapo nitazidi sana katika nchi ya Tanzania. Komesha vita vyangu vyote kwenye eneo langu. Komesha vita vyangu vyote dhidi ya nafasi yangu kwa mamlaka ya jina La Yesu, nipe nafasi ya kumiliki kwenye nchi. Nipe nafasi ya kufanya kazi kwenye nchi. Nipe nafasi ya kuanzisha miradi kwenye nchi. Nipe nafasi ya kufanya projekti mbalimbali kwenye nchi. Baba, katika jina la Yesu, nipe eneo langu. Nipe eneo langu ambalo katika hilo nitaweza kusema Bwana amenifanyia nafasi nami nitazidi sana katika nchi. Nipe eneo langu ambalo nitajenga. Nipe eneo langu ambalo nitalima. Nipe eneo langu ambalo nitaanzisha miradi. Nipe eneo langu ambalo nitafungua kampuni. Baba, nifanyie nafasi katika nchi. Endelea kwa maneno yako mtu wa Mungu. Endelea kwa maneno yako mtu wa Mungu. Mwambie Bwana akufanyie nafasi. Mwambie Bwana akufanyie nafasi. Siri aliyoshinda nayo Isaka ni kufanyiwa nafasi katika nchi. Inua sauti yako, mwambie Baba, nifanyie nafasi katika nchi ya Tanzania. Nifanyie nafasi katika mkoa niliopo. Nifanyie nafasi katika wilaya niliopo. Nifanyie nafasi katika mji ninaoishi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nipe eneo langu ambalo hapo itakuwa territory yangu. Nipe eneo langu ambapo hapo nitazidi sana katika nchi. Baba, nifanyie nafasi 2026 katika nchi, ili niweze kuzidi sana, ili niweze kuzidi sana. Nifanyie nafasi ili niweze kulitimiza kusudi. Nifanyie nafasi ili niweze kuwahudumia watu wako. Nifanyie nafasi ili niweze kusimamisha huduma ulionipa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka na neema ya kufanyiwa nafasi katika nchi. Nifungulie lango la tumbo na nifanyie nafasi kwenye ardhi ya Tanzania. Nifanyie nafasi kwenye mkoa niliopo. Nifanyie nafasi kwenye kila eneo ambapo nataka niende. Nifanyie nafasi ambayo haitakuwa na vita. Nifanyie nafasi ambayo haitakuwa na vita. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unifanyie nafasi. Ninaomba unifanyie nafasi. Ninaomba unifanyie nafasi. Ninaomba unifanyie nafasi kwenye ardhi ya Tanzania. Rasatayadaba maseketerebobosa rikoshatayadaba masakatarababande rikosakatayadaba masuketerebobosa rigabodiarabande masubreketerebobosa shakatayadabadebobosa rikosatayadaba. Nipe eneo Bwana ambalo litakuwa na malisho mabichi. Nipe eneo Bwana ambalo litakuwa maji ya bonde la utulivu. Nipe eneo Bwana ambalo litakuwa na malisho mabichi. Nipe eneo Bwana ambalo litakuwa na unono wa nchi. Nipe eneo Bwana ambalo katika hilo nitazidi sana. Nipe eneo Bwana ambapo hapo baraka ulizonipa zitaonekana. Nipe eneo Bwana ambalo nitakuwa na matokeo. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unifanyie nafasi katika nchi. Ninaomba unifanyie nafasi katika nchi. Ninaomba unifanyie nafasi katika nchi. Nifanyie nafasi kwenye ardhi ya Tanzania. Nifanyie nafasi kwenye ardhi ya Tanzania. Nifanyie nafasi kwenye ardhi ya Tanzania. Oh, ayayayayayayaya masatarababa shatarababa sakatayadaba rikosatayadaba. Endelea kumwambia Bwana, nifanyie nafasi, nifanyie nafasi kwenye nchi ya Tanzania, nifanyie nafasi kwenye ardhi ya Tanzania, nifanyie nafasi kwenye nchi ya Tanzania. Nipe eneo ambalo ni territory yangu, nipe eneo ambalo ni territory yangu, nipe eneo ambalo ni territory yangu. Oh Baba, naomba unifanyie nafasi kwenye nchi ya Tanzania. Masukatarababa rikosiadabande mashatarababande sakotarabakosharaba mekoprakatora maseketerebobosa rikasatayadaba maseketerebobosa shatarababa masakatarababa. Angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, kuna andiko hapa nimelikumbuka. Kama kuna mtu mmoja anaweza kulituma alitume. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 39 na 40. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 39 na 40, maandiko yanasema, basi wakaenda mpaka maingilio ya Goderi, naam mpaka upande wa mashariki wa bonde hilo, ili kutafuta malisho ya kondoo zao. Hawa watu walikuwa wanaenda kutafuta malisho ya kondoo zao. Mstari wa 40 unasema, wakaona malisho ya unono mazuri, na nchi yenyewe ilikuwa na nafasi, na tena imetulia na kuwa na amani, na watu walioko huko walikuwa watu wa Hamu. Wakaona malisho ya unono mazuri, na nchi yenyewe ilikuwa na nafasi, tena imetulia, Inua sauti yako, mwambie Baba, kwa ajili ya 2026 ninaomba unipe eneo ambalo litakuwa na malisho ya unono, eneo ambalo litakuwa limetulia, eneo ambalo litakuwa na nafasi, eneo ambalo litanipa uwezo wa kufanya kila kitu ambacho Bwana umetaka nikifanye kwenye maisha yangu. Mtu wa Mungu, natamani uweze kujua tunavyoomba hivi hatuongelei tu physical space. Inawezekana ikawa unapewa nafasi ya kulitimiza kusudi. Inawezekana ikawa unapewa nafasi ya kuingia kwenye ndoa. Inua sauti yako, mwambie Baba, kwa ajili ya kila kitu ambacho nataka nikifanye 2026. Liko eneo ambalo ni eneo la malisho mazuri, ni eneo la malisho ya unono, na hilo eneo lina nafasi. Nipe hiyo neema ya kuingia kwenye hilo eneo, nipe hiyo baraka ya kuingia kwenye hilo eneo, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya utumishi wangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya maono ulionipa, kwa ajili ya hatua nazotaka kuzipiga. Nipe eneo, nipe eneo, nipe location, nipe eneo, nipe location. Oh my God, nipe location, nipe location ambayo hiyo ina kila kitu kizuri ninachokiota. Nipe location ambayo hiyo ina kila kitu ambacho ninakitamani. Nipe location ambayo hiyo ina kila kitu ambacho nilitamani kuweza kukipata. Baba, katika jina la Yesu, nifanyie nafasi katika nchi, katika jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la nne. Twende kwenye ombi letu la nne. Nataka uinue sauti yako kuweza kukemea. Nataka uinue sauti yako kuweza kukemea chochote kilichopo kwenye ardhi ambacho kinaweza kukupinga. Adui anaweza akainua nguvu kinyume na wewe ili kuweza kukupinga. Ziko nguvu ambazo anazitumia. Ziko roho za mavumbini. Adui huwa anazitumia roho za mavumbini kuweza kukung'ang'ania ubaki chini. Nataka udili na hivi vitu. Kemea kila kitu ambacho kinaweza kukushikilia, kinaweza kikakuchelewesha, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inua sauti yako, sema: kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaiamuru ardhi kunifungukia na kunipa kila kilicho changu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaiamuru ardhi kunifungukia na kunipa kila kilicho changu. Kila kilichomezwa na ardhi, kila kilichoshikiliwa na nguvu za kipepo kwenye ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ardhi achia, nipe vitu vyangu, nipe vitu vyangu, nipe vilivyo vyangu, nipe vitu vyangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaikemea ardhi kufunguka na kuachia kila kitu changu kilichomezwa, kila kitu changu kilichoshikiliwa, kila hatua yangu iliyomezwa, kila nafasi yangu iliyoshikiliwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ardhi funguka, nipe vitu vyangu. Ardhi funguka, nipe vitu vyangu. Ardhi funguka, nipe vitu vyangu. Ardhi funguka, nipe matokeo yangu. Ardhi funguka, nipe hatua zangu. Ardhi funguka, nipe vilivyo vyangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninakuamuru ardhi kufungua kinywa chako ili kutapika vyote ulivyovimeza, ili kutapika vyote ulivyovimeza, ili kutapika vyote ulivyovimeza. Kila kitu changu ambacho kimefungwa kwenye ardhi, ambacho kimezuiliwa kwenye ardhi, ambacho kimekwamishwa kwenye ardhi, ambacho kimecheleweshwa kwenye ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu kinaachia, kinatoka, kinakomboka, kinarejeshwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, kila kitu changu ambacho ardhi ilikishikilia, nguvu za mavumbini zilizishikilia, kila kitu changu kilichobanwa kwenye ardhi, kila kitu changu kilichofichwa kwenye ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaiamuru nchi kuachia, ninaiamuru nchi kuachia, ninaiamuru nchi kuachia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nchi achia, nchi achia, nchi achia, nchi achia, nchi achia, nchi achia kila kilicho changu. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakwenda kinyume na kila mfumo wa kipepo, kila mfumo wa kipepo, kila mfumo wa kipepo, kila roho za mavumbini, kila roho za mavumbini ambazo adui amezitumia kushikilia vitu vyangu, kushikilia nafasi, kushikilia mipenyo, kunizibia upenyo kwenye ardhi, kunizibia njia kwenye ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Nchi achia, nchi achia, nchi achia, nchi achia, nchi achia. Sema, ninaiachilia damu ya Yesu juu ya nchi yangu, ninaiachia damu ya Yesu juu ya nchi yangu kama ishara ya ukombozi, kama ishara ya kufunguliwa, kama ishara ya kuwekwa huru. Nchi achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Sema mkoa uliopo, taja jina la mkoa uliopo. Mwanza achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwanza achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila baraka yangu ambayo imeambatanishwa na mkoa wa Mwanza, kila matokeo yangu yaliyoambatanishwa na mkoa wa Mwanza, Mwanza achia, nipe hayo matokeo. Mwanza achia, nipe hayo matokeo. Ninaiamuru mashariki kuachia, ninaiamuru magharibi kuachia, ninaiamuru kaskazini kuachia, ninaiamuru kusini kuachia. Mamlaka ya jina la Yesu. Mwanza achia, achilia na watu wangu, achilia na watu wangu nitakao wahudumia kwenye huduma niliyopewa, achilia na watu wangu nitakao nunua vitabu vyangu, achilia na watu wangu watakaofanya kazi na mimi, achilia na watu wangu watakaosimama pamoja na mimi, achilia na watu wangu ambao ni majibu ya Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, uambie mkoa uliopo, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, Morogoro achia, nipe wateja wangu. Morogoro achia, nipe watu wangu. Morogoro achia, nipe watu wenye fursa zangu. Mbeya achia, nipe watu wenye matokeo yangu. Iringa achia, nipe watu wanaonihusu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka uziambie kona zote za huo mji, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utaje huo mkoa jina lake, sema kila kona ya mji niliyopo, kila kona ya mkoa wa Mwanza ninaiamuru kusikia, ninaiamuru kuachia, kuachia watu wangu, kuachia vitu vyangu, kuachia majibu yangu, kuachia watu ambao ni majibu ya Bwana, kuachia watu ambao ni majibu ya Bwana, kuachia watu ambao wamepewa neema ya kufanya na mimi maisha 2026 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka uende kukomesha kila sadaka na kila kafara iliyofanyika kwenye ardhi kinyume na wewe. Sometimes unaweza ukakuta ardhi na kukataa kwa sababu kuna kafara, kuna sadaka, kuna uchawi na uganga umetumika kinyume na wewe. Mtu wa Mungu, matambiko hayafanyiki hewani, matambiko yanafanyika kwenye ardhi. Mazindiko yanafanyika kwenye ardhi. Vitu vingi sana vinafukiwa kwenye ardhi. Maandiko yanasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Ni hakikisho tumepewa. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninabatilisha kila hukumu iliyofanywa kinyume nami kwenye ardhi. Ninabatilisha kila hukumu, kila sadaka, kila kafara, kila tambiko, uchawi na uganga uliofanywa kinyume na mimi kwenye ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakomesha na kubatilisha kila sadaka, kila madai ya kichawi na kiganga, kila matamko ya uovu, kila matamko ya laana ambayo yametamkwa kinyume na mimi kwenye ardhi, ambayo yametamkwa kinyume na mimi kwenye ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninabatilisha kila tamko la uharibifu, kila tamko lililonichelewesha, kila tamko lililoleta kusitasita, kila tamko lililoniletea kizuizi, kila tamko lililoniletea upinzani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakomesha kila sadaka, ninakomesha kila kafara, ninakomesha kila matamko, ninakomesha kila matambiko ya kichawi na kiganga yaliyofanywa kinyume na matokeo yangu, yaliyofanywa kinyume na biashara yangu, yaliyofanywa kinyume na kujenga, yaliyofanywa kinyume na kumiliki kwenye ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninabatilisha kila matamko, ninabatilisha kila sadaka, ninabatilisha kila kafara, ninabatilisha kila damu za wanyama na mifugo zilizomwagwa kinyume na mimi kwenye ardhi, ili nisiweze kumiliki, ili nisiweze kuwa na nafasi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu juu ya kila sadaka, juu ya kila kafara, juu ya kila damu iliyomwagwa. Damu ya Yesu inayonena mema ikabatilishe sadaka zote na ikanene mema kwa habari ya maisha yangu, ikanene Mema kwa habari ya hatima yangu kwenye ardhi. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema damu ya Yesu ikanene mema kwenye ardhi kwa ajili yangu. Damu ya Yesu ikatengeneze mpenyo kwenye ardhi kwa ajili yangu. Damu ya Yesu ikalete baraka kwenye ardhi kwa ajili yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninashusha kila mfumo wa kichawi na kiganga, kila madhabahu ya kichawi na kiganga iliyofanywa kinyume na mimi, iliyofanywa kinyume na familia yangu, ili tusiweze kumiliki, ili tusiweze kustawi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabatilisha, ninabatilisha, ninabatilisha hiyo madhabahu, ninabatilisha hiyo sadaka, kila agano lililofanywa kwenye ardhi kinyume na watu wa ukoo wangu, kinyume na watu wa familia yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaiachilia damu ya Yesu juu ya hilo agano, kubatilisha na kulisambaratisha, kulivunja na kulikomesha. Sema ninakomesha kila makubaliano, kila makubaliano yaliyofanyika na mababu na mababu kwenye ardhi kinyume na watu wangu, kinyume na watu wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema leo hii ninapindua kila laana ya kutomiliki ardhi, kila laana ya kutojenga, kila laana ya kutostawi, kila laana ya kutomiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninaihukumu roho ya kutangatanga kwenye ardhi, roho ya kukosa makao kwenye ardhi, roho ya kukosa makao kwenye ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaihukumu roho ya kutangatanga, roho ya kutangatanga, roho ya kutangatanga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaihukumu na kuiharibu roho ya kutangatanga. Sitakuwa mtumwa wa matukio kwenye nchi, sitakuwa kama mkimbizi kwenye nchi, sitakuwa mzurulaji kwenye nchi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabatilisha hiyo roho ya kutangatanga na kutangaza roho ya umiliki, na kutangaza roho ya kibali, na kutangaza roho ya neema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Popote nyayo za miguu zangu zitakapokanyaga nimepamiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninabatilisha kila tambiko, kila uovu wa adui uliokusudiwa kutokea kwenye maisha yangu, kila malipizi, kila hukumu ya kiganga na kichawi iliyotangazwa juu ya familia yangu, ninaibatilisha kwenye hatima yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka baraka, ninatamka kibali, ninatamka neema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, nakutangazia popote walipokutangazia hukumu, ninaibatilisha hiyo hukumu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hukumu yoyote ambayo iko kwenye familia yako kinyume na kujenga, kinyume na kukaa eneo moja, kinyume na kuanzisha vitu na kusimama, kinyume na kukaa na kustawi, kinyume na kuprosper kwenye nchi, imekoma mara kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni mwiko kwa mtu anayesikia sauti yangu, ni mwiko kwa mtu wa Kingdom Community kuwa mzurulaji juu ya nchi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutangazia hivi leo kama kuhani mbele yako, ardhi ya eneo unalopatikana, ardhi ya Tanzania imefunguka kwa ajili yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia hii leo utatembea na baraka na neema ya uzao katika nchi. Kuanzia hii leo ninakutangazia mafuta ya kibali na neema ya kwenda kumiliki, ya kwenda kujenga, ya kwenda kumiliki mashamba, ya kwenda kulima mazao na kupata matokeo, ya kwenda kuanzisha mradi na kupata faida kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la sita, nafikiri. Kwenye ombi letu la sita, taka uliambie lango la tumbo kufunguka kwa ajili ya uchumi wako. Taka uliambie lango la tumbo kufunguka kwa ajili ya uchumi wako. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lango la tumbo funguka kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya kuanzisha miradi na ikafanikiwa, kwa ajili ya kuanzisha vitu na vikadumu. Lango la tumbo funguka kwa ajili yangu. Lango la tumbo funguka kwa ajili yangu.
Lango la tumbo funguka kwa ajili yangu. Lango la tumbo funguka kwa ajili yangu kwenye uchumi, ili niweze kulea miradi, ili niweze kulea mtaji, ili niweze kulea biashara, ili niweze kulea vitu kidogo kidogo mpaka kuinuka na kufanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lango la tumbo kwa ajili ya maongezeko na mafanikio yangu kiuchumi funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, nataka uendelee kutamka hayo matamko, nataka uendelee kutamka hayo matamko. Lifungue lango la tumbo kwa ajili yako kwenye eneo la uchumi. Hautapata nafasi ya kuzaa miradi, hautapata nafasi ya kuanzisha biashara, hautapata nafasi ya kusave, hautapata nafasi ya kuwa na vitu na kupata faida kama lango la tumbo kwenye eneo la uchumi limefunga. Inua sauti yako, tamka hayo matamko kimkakati, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, lango la tumbo kwenye eneo la uchumi funguka kwa ajili yangu, funguka kwa ajili yangu, funguka kwa ajili yangu. Lango la tumbo kwenye eneo la uchumi funguka kwa ajili yangu. Lango la tumbo kwenye eneo la uzao funguka kwa ajili yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026 ni mwaka wangu wa kutembea kwenye neema ya kuanzisha vitu na vitu vikafanikiwa. Ni mwaka wangu wa kuanzisha miradi na miradi ikaleta faida. Ni mwaka wangu wa kuwa na idea mpaka kuwa na faida, kutoka kuwa na idea mpaka kuwa na ofisi, kutoka kuwa na idea mpaka kuwa na kampuni, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lango la tumbo kwenye uchumi funguka kwa ajili yangu, funguka kwa ajili yangu, funguka kwa ajili yangu, funguka kwa ajili yangu. Ninakataa mfumo wa maisha ya kung'ang'ana, ninakataa mfumo wa maisha ya kukopakopa. Lango la tumbo kwenye eneo la uchumi funguka kwa ajili yangu, funguka kwa ajili yangu, funguka kwa ajili yangu, kwa sababu mkono wangu ni mkono wa utajiri, mkono wangu ni mkono wa utajiri. Na Baba amenitangazia nina neema ya kukopesha, sina neema ya kukopa. Lango la utumbo funguka kwa ajili yangu, funguka kwa ajili yangu kwenye eneo la uchumi, ili miradi yangu ikakue, ili miradi yangu ikafanikiwe, ili projekti zangu zikafanikiwe, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026 ninatembea na baraka na neema ya mazidisho, baraka na neema ya mazidisho, baraka na neema ya maongezeko, baraka na neema ya matokeo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lango la tumbo funguka kwa ajili yangu kwenye eneo la uchumi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninazitangazia idea zangu zote ambazo nimeziota miaka na miaka, pokea neema ya kufanikiwa 2026 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila idea niliyoishia kuiwaza kichwani, kila ndoto niliyoishia kuiota chumbani, kwa mamlaka ya jina la Yesu nimepokea neema ya kuizaa na kuipeleka on the public stage. Nimepokea neema ya kuianzisha na kupata matokeo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Idea yoyote, mradi wowote, project yoyote ambayo nilikuwa na sita sita kuifanya, kwa mamlaka ya jina la Yesu nimepokea neema, nimepokea baraka ya kuifanya kwenye public stage, kwa sababu lango la tumbo limefunguka kwenye eneo la uchumi kwa ajili yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la mwisho. Inua sauti yako, lifungue lango la tumbo kwa ajili yako kwenye eneo la ndoa na mahusiano. Kwenye eneo la ndoa na mahusiano. Kama unatamani ndoa yako, kama unatamani uzao, kama unatamani kupata neema ya kulea mahusiano yako, ili ombi ni very strategic. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, lango la tumbo funguka kwa ajili yangu kwenye eneo la mahusiano na ndoa. Lango la uzao funguka kwa ajili yangu kwenye eneo la mahusiano na ndoa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakata utepe wa kubaki single milele yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakata utepe wa mahusiano kuendelea kudumu bila kuingia hatua ya ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakata utepe wa kushindwa kuwa na furaha na amani kwenye ndoa yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lango la tumbo kwenye eneo la mahusiano, lango la uzao kwenye eneo la mahusiano, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026 ninatembea Kwenye neema ya kuvilea vitu vyote ambavyo Baba amenipa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lango la tumbo kwenye eneo la mahusiano funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Furaha yangu kwenye mahusiano na ndoa inafufuka 2026. Matumaini yangu mimi na familia yanafufuka 2026. Kicheko kilichopotea kwa mamlaka ya jina la Yesu kinarejea 2026. Maongezeko ya uchumi ndani ya familia na ndoa yangu yanarejea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lango la tumbo kwenye eneo la uzao, kwenye eneo la familia na ndoa funguka. Lango la tumbo kwenye eneo la familia na ndoa funguka. Kwenye eneo la familia na ndoa funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaikataa roho ya mahusiano kuishia njiani, roho ya mahusiano kufa bila sababu, roho ya talaka ninaivunja na kuiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026 ninatembea kwenye neema ya kuambatana na kila mtu ambaye Baba amenipa, kuambatana na mahusiano ambayo Baba amenifungulia mlango, kuambatana na ndoa ambayo Baba amenipa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutamkia lango la tumbo kwenye eneo la mahusiano na ndoa, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Prayer point yetu ya mwisho, nataka uende kukataa roho ya utasa na roho ya kuharibu mimba na roho ya kuzaa mapooza. Hatuongelei tu kwa habari ya kupata watoto, tunaongea kwa habari ya neema ya kuzaa na kuvilea vitu. Tumbo lako linaweza likawa lina reject idea za biashara. Tumbo lako linaweza likawa lina reject mitaji, au likawa na kawaida ya kuua vitu vinavyoanza. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaikataa na kuibatilisha roho ya utasa 2026. Roho ya utasa haitakuwa sehemu ya maisha yangu 2026. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaivunja na kuiharibu, ninakomesha utawala wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya utasa, roho ya utasa sio sehemu ya maisha yangu 2026 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaikomesha roho ya utasa, ninaiondoa roho ya utasa, ninaifuta roho ya utasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyumbani kwangu hakutakuwa na roho ya utasa. Kila kitu kitakachoanza kitafanikiwa. Juu ya watoto wangu hakutakuwa na roho ya utasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwenye miradi yangu na uchumi hakuna roho ya utasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa utawala, ninaondoa mtandao wa roho ya utasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta rekodi ya roho ya utasa kinyume na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya utasa achia, roho ya utasa achia, roho ya utasa achia, roho ya utasa achia, roho ya utasa achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya kuabort mimba achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026 ni mwaka wangu wa kutembea kwenye ukamilifu wa kila kitu ambacho Baba amenipa neema ya kukiingia na kukimiliki. Roho ya kuaboti mimba achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna kitu kitakachofia kwenye mkono wangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mahusiano hayatafia kwenye mikono yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndoa haitafia kwenye mikono yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watoto wangu hawataharibika kwenye mikono yangu kwa sababu nilishindwa kuwalea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Biashara yangu haitakufa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huduma na utumishi wangu hautakufa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kilichoanza kitafanikiwa, kitafikia ukamilifu wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaifuta na kuiondoa, ninaitengua na kuikomesha roho ya kuaboti, roho ya kuaboti, roho ya kuishia njiani, roho ya kuishia njiani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaifuta na kuikomesha roho ya kuzaa mapooza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
2026 ni mwaka wangu wa kutembea na vitu vinono. Ni mwaka wangu wa kutembea na vitu vya kupendeza. Ni mwaka wangu wa kutembea na vitu vyenye ubora, vitu vinavyoliwakilisha jina la Bwana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaikataa roho ya kuzaa mapooza. Ninaikataa roho ya kuzaa mapooza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna kitu kidhaifu kitakachozaliwa kwenye nchi yangu. Hakuna kitu kidhaifu kitakachozaliwa kwenye maono yangu. Hakuna kitu kidhaifu kitakachozaliwa kwenye maisha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaukomesha udhaifu wowote uliokuwa unaninyemelea na kunikalia. Udhaifu wa kushindwa kuomba, udhaifu wa kushindwa kulisoma neno, udhaifu wa kushindwa kusimama kama mtu ninayemwamini Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna pigo la udhaifu litakalopata nafasi kwenye hema yangu. Hakuna pigo la udhaifu litakalopata nafasi kwenye nyumba yangu. Hakuna pigo la udhaifu litakalowapata watoto wangu. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafuta roho ya udhaifu juu ya watoto wangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna mtoto wangu atakayekuwa na udhaifu. Hakuna mtoto wangu atakayeandamwa na kupooza. Hakuna mtoto wangu atakayeandamwa na unyonge unyonge. Hakuna mtoto wangu atakayenyong'onyezwa na adui. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, sema ninamwombea mwenzangu. Kama ni mume wako au mke wako, mtaje kwa mamlaka ya jina la Yesu. Udhaifu hautamvamia, udhaifu hautamvamia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Liko andiko, mtu wa Mungu, linasema ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Tunadili na huo udhaifu wa kuwa na nguvu chache. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, 2026 nitatembea kwenye ubora, nitatembea kwenye nguvu, nitatembea kwenye ujazo, nitatembea kwenye uhodari, nitatembea kwenye uimara. Ninaifuta roho ya udhaifu, ninaifuta roho ya kuishiwa nguvu, ninaifuta roho ya kuwa na nguvu chache kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.